Kutokea Butibu, jimbo la Ushetu, hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com, na ripoti kutokea hapa ambako viongozi mbalimbali wamewasili kwa ajili ya kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu na aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Miongoni mwa viongozi waliofika hapa ni mbunge wa jimbo la Kahama mjini Jumanne Kishimba, ambaye amezungumza namna walivyoshirikiana na yapi ambayo ameyaacha kama alama na wataendelea kumwenzi. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Ni kikubwa sana, ni pigo lilotupata ni kubwa sana kwa bunge letu na vile vile sisi wabunge wa mkoa wa Shinyanga, na hasa sisi ambao tunatoka wilaya Kahama ambao tuna majimbo matatu, na Mheshimiwa Kwandikwa alikuwa ni mbunge mwenzetu kwenye wilaya yetu ya Kahama, tukiwa mwenyekiti wetu wa CCM ni mmoja, mkuu wa wilaya ni mmoja. Kwa hiyo tumekuwa pamoja toka mwaka 2015 baada ya kuchaguliwa, amekuwa kiunganishi mkubwa sana wa sisi wabunge wa eneo hili. Kwa hiyo msiba wake umetupa wakati mgumu sana na hatuna jinsi sasa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamua, hatuna kufanya. Lakini kwa kweli alikuwa mtu mzuri, mtu mpole, mchapakazi, ametusaidia sana hasa wabunge, kwa akiwa waziri, naibu waziri wa ujenzi, baadaye amekwenda ulinzi, bado alikuwa ni kiunganishi mkubwa sana upande wetu wabunge wa eneo hili. Lakini ukweli kabisa ni vitu vingi. Kwanza alikuwa mtu anayesikiliza watu, kama mimi mpaka juzi tu aliniwakilisha kwenye mwenge wakati nilikuwa sipo. Mara nyingi kama yeye hayupo mimi namwakilisha, anakupigia simu, unafanya kazi kwa niaba yake, anakuja. Tulikuwa na wakati mwingine tuna chaguzi ndogo, anakuja jimboni kwangu, ananisaidia kampeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuvikuta mara nyingi kwa watu wengi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunajaribu sana kuvikosa kwa kumpoteza. Kwa hiyo tutaendelea kumenzi na tunashukuru kama tutamaliza vizuri mazishi. Tunampa pole mama, mke wake, watoto na jamii yote ambayo ni ya kwake kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea. Tutaanzia pale alipoishia, kwa kuwa sisi majimbo yetu yana kila kitu yanahusiana tu, tunachangia hospitali moja, shughuli zote, maeneo yote yanafanyika kwangu. Kwa hiyo tutakuwa tu pamoja kwa kazi zote alizoziacha, lazima tuendeleze. Tulikuwa na shughuli za kupeleka maji ambayo yameshafika kwangu, yalikuwa yanaelekea kwake, barabara na vitu vingine ambavyo umeme ambao mwingi ulikuwa unatokea kwangu kuelekea kwake. Kwa hiyo shughuli zile zote kwa kumuenzi lazima tuhakikishe kwamba shughuli zile zinakamilika. Asante.